Malaa hapo tunajenga soko ingine. Pale town pale Lurambi tunajenga soko ingine pale inaitwa Masingo. Pale tunajenga soko. Hapa nini Matungu tunajenga soko ingine mahali inaitwa Musamba. Kule Likuyani tunajenga soko mahali inaitwa Fafaro. Kule Lugari tunajenga soko mahali pale panaitwa Chekalini. Nyinyi mnanielewa? Soko zingine zote tutakubaliana na hawa county government tuhakikishe ya kwamba mambo hiyo yote tumepanga vizuri ndio ipatikane ajira, na vile vile tutumie kilimo kuzalisha uchumi, tuondoe mambo ya umaskini Kenya yetu. Watu wa Buhuru mnanielewa? Watu wa Buhuru mnanielewa? Vile vile tulikubaliana lazima tupunguze gharama ya maisha. Si tulikubaliana ati tupunguze gharama ya maisha kwa kupunguza gharama ya chakula ndio bei ya unga ishuke chini? Ama tulikubaliana namna gani? Si tulikubaliana hivyo? Na mimi niliwaambia njia ya kubadilisha, njia ya kupunguza gharama ya maisha, njia ya kupunguza gharama ya chakula ni kusaidia mkulima azalishe chakula zaidi. Nyinyi kama wakulima tuwapatie mkono, na ndio sababu nimeteremsha bei ya mbolea kutoka 7,000 mpaka saa hii 2,500, na nimesema hiyo mbolea isipatikane kule Kakamega, ya Buhuru iletwe hapa Buhuru, ndio watu wa Buhuru wapate hiyo mbolea hapa karibu. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu hiyo tuongeze mapato shambani, tuongeze productivity shambani, tuongeze production shambani, ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Unajua kuna watu wengine wako na akili sijui akili gani, ati wanafikiria ati unga ati inatoka kwa duka. Mimi nauliza nyinyi, kwani unga inatoka kwa duka? Si unga inatoka kwa mahindi, na mahindi inatoka shambani. Sasa ukienda kusumbuana na duka unga kwa duka, si wewe ni kumbavu ama namna gani? Ama mtu anachukua ati anabeba sufuria anaweka kwa kichwa ati ndio bei ya unga iteremke chini. Mimi nataka nikuulize wewe, mtu ya Buhuru, wewe mtu ya Mumias, hata kama wewe ni shujaa kiasi gani, hata kama wewe ni hodari kiasi gani, hata uwe ni mganga sugu kiasi gani, ukiweka sufuria kwa kichwa ati bei ya unga itapungua? Ah, hapana. Sio ni upuzi ama ni ujinga ama ni yote mbili? Anyway, sijui kama tumeelewana ndugu zangu watu wa Kakamega. Ndio sababu mimi nimesema hii Kenya, watu wa Kakamega, mimi nataka niwaambie hii Kenya tutaibadilisha. Msikuwe na wasiwasi. Hii Kenya hii tutaibadilisha, na Kenya hii itatufaa sisi wote, na tutapanga vizuri mpaka hii Kenya ikae chonjo. Nyinyi mnanielewa? Si niliwaambia mimi hii kitu mimi nitapanga? Ah, msikuwe na wasiwasi. Hii kitu nitaipanga vizuri mpaka ikae steady. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie mambo ya Mumias. Mambo ya Mumias hapa. Kwanza niliwaambia mambo matatu. Nilisimama pale Mumias kwa hiyo kiwanja, nikawaambia mambo matatu. Ya kwanza niliwaambia shamba yenu haiwezi kuuziwa mtu yeyote. Mambo ya privatization hakuna, na hakuna shamba ya watu ya Mumias itapatianwa kwa mtu mwingine. Hiyo number one. And that is the case. Naelewana? Jambo la pili niliwaambia ya kwamba ile madeni yote iko Mumias, mimi nitaondoa hizo madeni. Si niliwaambia? Saa hizi nimekalia hiyo madeni, nimechunguza, nimefanya mpango, tumemaliza. Cabinet imepitisha. Last week nimepeleka bunge. Madeni ya kampuni zetu ni bilioni 117 na yote serikali ya Kenya itafutilia mbali. Nyinyi mnanielewa? Umeelewana?
Mimi nawaambia hawa ndugu zangu wa bunge, akiwemo mbunge wetu wa hapa Bwana Naicca. Sasa nyinyi endeni bunge munisaidie, nimepitisha kwa cabinet, mupitishe bunge tuondoe madeni, ndio mimi nianze kuweka pesa ya kusukuma hiyo kampuni iweze kusonga mbele.